Shafi mdogo wangu, asante kwanza kwa vizawadi umeniletea, nimependeza.
Ah. Sasa hivi nimechukua Karume, unajua eh?
Nimeonekana kama mdada eh?
Karume napita zangu Kariakoo pale, nikasema ngoja nichukue nguo fulani za kitown. Unajua mimi ninapokuwa brand lazima tunayo sister uwe brand.
Sasa sikia mdogo wangu.
Yaani ni akili tu namna gani ya kustrategize eh?
Blandi. Sasa sikia.
Na
Mdogo wangu, ukija huko kijijini unatakiwa uwe na maisha kama ya sisi wa kijijini. Yaani ndio uvae vile ambavyo tunavaa sisi ili wasije wakakuloga.
Ila mimi ni brand.
Unajua vijijini. Baba, najua kama blandi, najua kabisa.
Ah, basi kama umefanya hivyo ni sawa, lakini mavazi at least nipate mavazi ambayo kidogo. Unajua mimi
Wewe kama umeamua kubadilika hilo jambo jema. Kama umeamua kubadilika, hii chini, hii ni kaa.
Mume wangu.
Hii chini,
Shafi inakutosha. We, inakutosha.
hiyo shati
Hii tena mikono mirefu. We, Shafi hapa unapendeza jamani.
viatu.
Kama uko mjini eh? Vua hii. Hivi sasa tunaenda au utorogwa.
Hapo unakuwa umebadilika fulani.
Shafi hapa ulogwi.
Hapo umebadilika hapo.
sasa shemeji, mimi brand mimi siwezi kuvaa hivi bana.
Umependeza.
Kula umo, kaa umo. Sawa? Si umeamua kubadilika na umbadiliko unaanza na mavazi. Si ndio unaelewa?
Umependeza.
Kaa umo.
Hivi unaingiza
Kaa umo. Utanilipa lakini sio hivi karibuni. Kaa umo.
hapa umependeza Shafi. Kweli kabisa umependeza.
Umo umo. Alafu wewe umesikia? Simshike hivyo.
Abe mume wangu.
Simshike hivyo. Sawa.
Tauni wanaita unyama.
Hapo anakaa, hapo safi.
Huyu unyama wenyewe huu hapa huu.
Hapo safi. Hapo safi.
Vaa vizuri Shafi.
Mimi nani yako?
Shemeji.
Nimemuoa nani?
Dada.
Ah, sawa.
Shafi.
Kaa humo. Anza kubadilika humo.
Kavaa vizuri sasa tuje tukuone.
Ah, mimi ni brand jamaa, mimi ni brand. Dada nitafutie nauli niondoke.